Sawa, kabla hatujavuka hapo kwenda kutazama michezo mingine, lakini uongozi wa Young Africans wenyewe umeweka wazi kupitia msemaji wao, umetoa maelekezo ya kuingia uwanjani kwa mashabiki hapo kesho baada ya kutangaza mchezo huo kuwa hautakuwa na kiingilio. Ali Shaban Kamwe anabainisha namna ambavyo mashabiki wanapaswa kuingia na utaratibu umekaje.
Kwa kuwa mchezo wa kesho hakuna kiingilio, mageti yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi. Mageti yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi na mageti yatafungwa saa 8:30 mchana. Yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi na mageti yatafungwa saa 8:30 mchana. Kwa hiyo mageti yanawahi kufunguliwa na yatafungwa saa 8:30 mchana ni kuhakikisha watu wawahi mapema, tuepuke msongamano wakati wa kuingia na pia tuepuke msongamano wa njia wakati timu zikiwa zinakuja uwanja wa Benjamin Mkapa. Hilo ni jambo muhimu, nikasema niwajuze, na ni vyema wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans na wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla wajue kesho wanatakiwa kuwahi Benjamin Mkapa mapema na saa 8:30 mageti yatakuwa yamefungwa, kwa sababu tunaamini muda huo tayari uwanja utakuwa umeshajaa. Tukiingia pia ndani, twende kwa lengo la kushangilia mpira, tusiende kwa malengo ya vurugu, tusiende kwa malengo ya kutaka kuleta hali ambayo hairuhusiwi kwenye mechi hizi za kimashindano ya CAF, lakini pia sio hali za kiungwana kwenye viwanja vya mpira wa miguu. Kufanya vitendo visivyokuwa vya uungwana uwanjani havibebi taswira ya timu yoyote duniani, vinabeba taswira ya mashabiki wahuni ambao sio wastaarabu. Na sisi Yanga, ukiangalia kwenye michezo yetu yote ambayo tumecheza katika misimu hii ya hivi karibuni, hakuna kitendo cha vurugu uwanjani. Na katika mechi hizo mashabiki wa timu nyingine pia huwa wanaruhusiwa kuingia kwenye mechi zetu. Sisi hatujawahi kumpiga shabiki na hatutampiga shabiki ambaye sio wa Yanga ambaye amekuja kuangalia mpira. Hata Silver Strikers wana mashabiki wao. Kuna Wamalawi wanaishi hapa Tanzania, watakuja kuiunga mkono timu yao. Hao pia wanatakiwa wawe wastaarabu. Tuje pale tufurahie mchezo, na mwisho wa siku atakayekuwa bora atapata matokeo mazuri, tunakwenda nyumbani tukiwa salama. Mpira tunakwenda kushindana kwa dakika 90. Zikiisha dakika 90, kila mmoja anatakiwa akumbuke usalama mwenzake, turudi majumbani tukiwa salama.
Sawa, mchezo wa mpira wa miguu hauhitaji vurugu katika eneo lolote lile, iwe kwenye pichi ama jukwaani. Ni mchezo wenye usalama katika asilimia zake 100, na ndio maana nahimizwa kuwa kwenda kufanya mambo katika njia hiyo ya usalama. Uzuri uongozi tayari umeshaweka wazi, sisi tunapiga hatua nyingine kusonga mbele na tunawatazama wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba. Hii leo wao wamefanya tukio la kurejesha kwa jamii. Wekundu wa Msimbazi Simba wao wametoa sadaka kwa kituo cha watoto yatima wa Faraja kilichopo Mburahati jijini Dar es Salaam, na kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, yeye amebainisha kuwa klabu ya Simba imefanya hivyo kwa dhamira ipi, yeye mwenyewe anaeleza.
Kama ilivyo tamaduni yetu na kama ulivyo utaratibu wetu, kila tunapokuwa na tukio kubwa, tunapokuwa na mechi kubwa na muhimu, tunawajibika kutoa sadaka kwa watu wenye uhitaji, ikiwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na tuweze kumwelezea shida yetu ambayo ni kuomba msaada kutoka kwake, atusaidie, atuwezeshe tuweze kushinda mchezo wa Jumapili na tuweze kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo huu wa Jumapili kwetu bado ni mchezo muhimu sana, kwetu bado ni mchezo mgumu sana, kwetu ni mchezo wenye thamani na wenye uzito mkubwa kweli kweli, na ndiyo maana tunaamua kutoa msaada huu ama kutoa sadaka hii ikiwa ni sehemu ya kutoa kwa jamii, kurejesha kwa jamii. Na vile vile mchezo wa Jumapili ni mchezo muhimu sana kwetu, tunaohitaji mchezo huu tuweze kushinda na kufuzu na kuingia hatua ya makundi. Pamoja na kwamba tunaongoza mpaka hivi sasa kwa idadi kubwa ya magoli, lakini bado tuna dhamira kubwa ya kutaka kupata matokeo makubwa katika mchezo wa Jumapili.
Na kwa mantiki hiyo basi hatuna budi kufanya kila tunachoweza kufanya ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huo siku ya Jumapili. Wageni wetu kwa maana ya Nsingizini wenyewe wanataraji kuwasili hii leo majira ya saa 12:40 jioni kwa ajili ya mchezo huo. Kesho watafanya mazoezi yao ya kwanza na ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu, na sisi tumeendelea na program yetu ya maandalizi na mazoezi na kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri. Niseme tu ya kwetu hivi sasa ni sisi mashabiki wa Simba kuendelea kununua tiketi zetu, kuendelea kununua tiketi kwa ajili ya mchezo wetu ili twende tukafanya vizuri Benjamin Mkapa.
Sawa, ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akibainisha tukio ambalo amelifanya hii leo, lakini pia kitoa taarifa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Nsingizini Hotspurs, na tayari Nsingizini wameshaingia kwa mujibu wa muda ambao aliusema, na hivi sasa tayari washaingia. Muonekana department kugawanyika vizuri, meneja mkuu akiwa katika viunga vya Mo Arena na ingiza mbinu, lakini meneja wa habari na mawasiliano pia ameendelea kufanya matukio yale ya kujitangaza, lakini pia kurejesha kwa jamii kama hivi. No, kawaida
Ya kawaida. Na unajua hii mechi ya Simba bado ina umuhimu mkubwa sana.
sana, yes.
Tayari Simba wana uongozi wa goli 3, pressure haipo kwao, lakini bado ni mechi muhimu sana kwa Pantev. Ndio kwanza na mechi ya kwanza ya kimashindano, hii inaenda kuwa mechi yake ya pili.
Pili.
Kwa hiyo anahitaji mechi kama hizi kuendelea kuimarisha zaidi Simba. Mechi yake ya kwanza ilikuwa nzuri nzuri sana, lakini kwenye dunia yoyote haiwezekani kocha mechi ya kwanza tu ya kimashindano alafu kila kitu kaa kimekamilika. Inawezekana kwa kiasi kikubwa mbinu na baadhi ya maelekezo wachezaji wakawa wameshabeba, lakini kocha kuna vitu anawezekana akawa bado anadai kutoka kwa wachezaji wake. Ili kuona wamefikia wapi, anahitaji mechi za kimashindano kama hizi. Kwa hiyo ni mechi nyingine ambayo inakuja kwenye timing nzuri sana kwa Pantev. Haina pressure ya matokeo, kwa hiyo atakuwa yupo tayari ya kujaribu kila kitu ambacho anakifikiria kutoka kwa mchezaji wake, kuwapa zaidi maelekezo ya kiufundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo haina pressure, ni kama Simba ameshamaliza kazi ya kwenda hatua ya group set, lakini bado ni mechi nyingine ambayo ni muhimu sana kwa Pantev ili kuendelea kuiboresha timu yake.
Lolote linaweza kutokea, eh? Lolote linaweza kutokea kama wakiweka uzembe na mpira ndivyo ulivyo. Tusonge mbele, tutazame wawakilishi wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakitokea Tanzania, Azam FC wakitoa dozi ya mauaji hii leo, goli 7, aggregate ya goli 9. KMKM wao waliweka wazi kwamba walichokuwa wanakitaka msimu huu kucheza hatua hii na wamefika.
Wametimiza malengo.
Azam naye pia ametimiza malengo yake katika historia yake kutinga katika hatua ya makundi akiwa na coach mwenye kariba hiyo ya kucheza michuano mikubwa barani Afrika, Florent Ibenge.
Hatimaye wameondoka kwenye kucheza hatua ambayo watafika, walisema ni hatua ya group la WhatsApp. Nilimsikia Zaka akisema hivyo.
Yeah, yes. Wametoka kwenye magrupu ya WhatsApp sasa.
Group pekee ambao watakuwa ni ya WhatsApp. Sasa wanakwenda kwenye group stage ya shirikisho.
Group stage.
Of course ni hatua nzuri na wamecheza vizuri, japo sio mchezo ambao mimi niliutazama sana kwa sababu niliona ni mchezo utakuwa upande mmoja.
Moja.
Ya kwa nikajikita mimi kwingine kwa JKT huko na Mbeya City.
Bana, goli 7 katika hatua hii ni moja ya records ambayo anaweka Azam, eh?
Yeah.
Kwa hapa kwetu Tanzania. Yaani hatua ya group stage, ya kuwekea group stage unamtandika 7 mtu unaingia.
9-0 kwenye aggregate.
Yeah, 9, yes.
Nzuri.
Nani KMKM. Ni kwamba alikutana na mlima mrefu au Azam alikamia kwamba mimi safari hii lazima niende group stage.
Quality ya Azam ni kubwa, wala haikumhitaji Azam kukamia hivyo ama kuforce sana. Tofauti tu ya quality baina ya timu hizi ni vitu viwili tofauti, na ndio maana kuna magoli Azam wanafunga, unaona mbona goli rahisi sana. Kwa mfano goli la kwanza lile Nado anatan, alafu unaona kama wachezaji wa KMKM hawapo mchezoni, lakini utofauti wa quality. Ukishazidiwa quality sana kwa kiasi hicho, saa nyingine unakuwa exposed kirahisi sana. Kwa hiyo ukishazidiwa quality kwenye kila eneo, hata kwa mwalimu inakuwa ngumu sana. Unaona hata jinsi ambavyo alijaribu kufanya Zanzibar kule, kubaki nyuma zaidi, kubakisha mchezaji mmoja mbele, kujaribu kwenye counter attack, lakini haiwezi kuwork, inakuwa ngumu sana. Umezidiwa quality kwenye kila eneo, Unaweza ukazidiwa quality, basi at least uwe na wachezaji wawili watatu ambao wanaweza kupambana na wapinzani, lakini ikishakuwa kwenye maeneo yote inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo kilichowapelekea dhama hii KMKM ni kuzidiwa quality kwenye kila eneo.
Mwalimu wao kusema kwamba ana kikosi cha vijana, alikuwa anatamani kucheza katika waondoke preliminary waje kwenye hii second round kuelekea makundi. Aliwadogosha wachezaji wake mentality kwamba waridhike sasa, tayari inatosha.
Labda unajua, kwa hiyo kocha kaamua tu kuwa mkweli ile 100%.
Hajataka kona kona.
Yes, sasa nyingine unajua makocha wanakuwa na kauli zao za kidiplomasia na kujua namna gani ya kudeal na psychology za wachezaji. Kwa hiyo inawezekana haikuwa kauli nzuri kusema kabla. Angekuja labda kusema sasa hivi wote tungekuwa tunaelewa, lakini kusema kabla kwamba sio target yetu na tayari mpo kwenye hiyo mechi ni kama unahalalisha kipigo kwenu, yani kama unatengeneza mazingira hata mkipigwa sawa, lakini at least angekuja kuisema baadaye. Kwa hiyo amesema kitu ambacho ni kweli, lakini nafikiri timing haikuwa nzuri.
Mimi kuna kitu ambacho pekee kwenye mazungumzo kuelekea mchezo wa leo alikikosea kusema kwamba atakuja, atafunguka, hatokaa nyuma wala hatomhofia tena Azam. Pale ndo sehemu ambapo alitoa hand brake, afu na gari yake haina breki, kwa akajikuta na serereka tu, ajui namna gani anaweza kasimama. Ndio kilichotokea. Nafikiri angerudi kwenye basic ile ile ambayo alicheza na Azam kwenye mchezo wa kwanza kule nyumbani. Yawezekana hata kama angefungwa asingefungwa kwenye idadi kubwa ya magoli kama ambao amefungwa leo, lakini alijiona tayari nimeshapoteza mchezo wa kwanza, huu ni mchezo wa mkondo wa pili, sina chochote cha kupoteza. Kitu gani napaswa kukifanya sasa? Ni kufunguka kwenda kutafuta matokeo. Quality ya mbele imemgharimu sana kwa kiasi kikubwa. Kuna mchezaji mmoja nilimtazama anatokea winga, alikuwa anaitwa Samba Mzee. Alikuwa anajitahidi sana kufanya kazi kubwa, ni vijana wadogo, lakini wakishafika eneo la mbele hakuna chochote ambacho wanakitengeneza. Kwa hiyo kama unafunguka unacheza na Azam, timu ambayo imekuzidi kwenye ubora huo, ni tayari upo kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo alipaswa kumheshimu Azam, akae nyuma, amvizie kwa kaunta. Hata kama unafungwa basi usiruhusu idadi kubwa ya magoli ambayo ameruhusu leo. Mechi ya kwanza ulicheza hivyo, ulikaa nyuma ukawa unamvizia, unaondoka kwa kaunta, ukaruhusu goli mbili, sio mbaya. Na leo ungekwenda hivyo hivyo kwa kumheshimu, kweli hauna cha kupoteza, lakini mchezo wa mpira wa miguu na matokeo mengi ameshastaajabisha. Kwa hiyo nadhani alikosea sana kufunguka, ni bora hata angekaa angemheshimu aondoke kwa kaunta.
Sawa, wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano ya shirikisho barani Afrika ni Singida Black Stars kupitia kocha wao Miguel Gamondi anabainisha namna gani wamejiandaa.
Yes, for sure we are ready. We prepare in the best way possible. We have confidence. I trust a lot in this bunch of players we have, and hopefully we will have support from the Tanzanian fans, not only from Singida. I think the 14 we are in the African competition will get support for all fans because we represented Tanzania and the league of Tanzania as well, what is very important. It's enough because sometimes team play in one way at home, another way away, but as well we have a good result there. And luckily we cannot come in with the 3 points, but always there are a surprise, and we need to be ready for everything. It's a knockout stage. You cannot think in something is already done, because football is open. Everything can happen.